Mwezi wa tano ni mwezi wa neema, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kuachiliwa kwako. Jumatano ya tarehe 31 mwezi wa tano mwaka 2023 ni siku maalum yenye ibada maalum ya partnership, ibada ya partnership hapa Ngome ya Yesu Kimara Temboni. Ungana na mtu wa Mungu aliyefanikiwa kiroho na kimwili, mpakwa mafuta, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha amefungua mlango na kukupa mwaliko maalum
Mungu alipompa Sulemani maono ya kujenga kanisa, hekalu la Yerusalemu, ndio ilikuwa mwanzo wa kutua sanduku la agano kwenye mabega ya makuhani.
Amen. Ndiyo. Amina.
Na we kila mzigo ulionao, utakapoamua tu kujitolea kwenye ujenzi wa ngomeni, kila mzigo wa mabega yako utashuka na safari yako itakuwa nyepesi, na utafanya mambo makubwa kwa njia nyepesi sana.
Wowote. Ndiyo. Amina. Amina sana. Amen.
Tutakuwa na kampeni na ibada maalum tarehe 31 mwezi huu wa 5, na watu wa nguzo, kadi za nguzo peke yake.
Amen. Amina. Yes.
Nimepewa maelekezo hayo na nitakuwa na ibada hiyo maalum.
Amen.
Siku hiyo tutakuwepo kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuombea watu, kuongea na mtu mmoja, kugusa mtu mmoja mmoja kwa wale watu, kwa maana ya wale waliomaliza.
Amina. Yes. Amen.
Yaani unapewa kuanzia sasa mpaka tarehe 31.
Amina Baba.
Ukichukua kadi ya nguzo na kumaliza, ndio utakuwa kwenye hiyo ibada.
Ndio. Amen. Amina.
katika ibada hii maalum ya partnership. Kuhani atakuwekea mkono na kukuombea, ambapo malango ya baraka yatafunguliwa na kuwa wazi mbele yako. Milango ya kiuchumi itafunguka, milango ya kibiashara na maendeleo itafunguka, na kila kizuizi kinachozuia hatima yako kwa ibada hii hautakiona tena.
Mume wangu alitenguliwa akashushwa cheo kiufupi. Kwa hiyo tukapita jangwani muda wa mwaka mmoja na miezi 8. Hali ya uchumi ilikuwa mbaya mpaka ile inafika muda wakati mwingine ukienda kumtembelea kule walikopelekwa anakosa hata hela ya kula. Lakini baada ya kugundua madhabahu hii ya Ngome ya Yesu, nikaja nikajiungamanisha mahali hapa, nikachukua kadi ya ujenzi nikamchukulia na yeye, nikawachukulia na watoto wangu, kuungamanisha yeye pamoja na watoto wetu wawili. Baada ya kumuungamanisha, nilipomaliza tu kutoa ile kadi ya partnership ya mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili, Januari 2023 akapata email. Hiyo email inamwambia tayari unatakiwa kwenda kwenye kituo chako cha kazi na kurudi kwenye cheo chako pale ulipokuwa.
Pale pale alipokuwa.
Ninamshukuru sana Mungu wa madhabahu hii.
Ukishajiungamanisha kumjengea Yesu, naye lazima ajenge maisha yako. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Tarehe 31 mwezi wa tano mwaka 2023 saa 9 alasiri, si ya kukosa. Baraka za Ibrahim zilizoambatana na Isaka na kutua kwa Yakobo zinapatikana ngomeni kwa muonaji kuhani Musa Richard Mwacha.